Let us deal with these issues. Let us save the next generation.
Now, Isiolo sand loaders and transporters down tools for the third day, protesting over alleged exploitation by host communities in loading areas and barring of youths from other areas from engaging in sand loading activities.
Nimeanzia hii kazi miaka mingi kidogo, ambayo ndio mapato yangu ambayo inapatikana kwa watoto wangu. Sasa kuna jamii ambayo tunaishi nao pamoja na tunafanyaga kazi kindugu. Tuliposhikana na hawa wako na miaka 10 tangu tumeshikana na hawa, na sisi ni watu ambayo tulianzia hii kazi kitambo, niliwakuta wengine. Mimi niko na miaka 39. Kwa hiyo mchanga ambaye nimewakuta hiyo wazee wengine wako mbele yangu hapa. Tumekaa na hao kwa hiyo miaka yote, hatujaona matatizo mengine kama hii.
Tunasikitishwa na hii barua tulitumiwa hapa ya kutuambia tusiende kwa mchanga. As from tarehe 23 ndio tuliambiwa tusiende na hatukuenda, na hatuna sababu ya muhimu ile inatuambia tusiende kwa mchanga. Hii mandugu zetu tumefanya nao kazi siku mingi, wengine ni mashemeji yetu, wengine wameoa kwetu, wengine wameoa kwao, lakini hii mtu anatutumia hii barua anataka kutuangamiza juu sisi ni kabila moja, tumekuwa kabila moja.
Hii industry ya lorry owners, tuko na lori zaidi ya 300, tuko na pickups, tuko na miguu 10, zote zina fall under industry ya transport. Na kulingana na maneno yenye watu wamesema huko, hao wa Ngaremara West wamezuia vijana wetu kuenda kupakia mchanga. Hii industry imeajiri hiyo gari zaidi ya 300, ukicombine pamoja imeajiri watu wengi sana. Kuna drivers, kuna loaders, na hii kazi imesimama sasa kwa sababu hao watu chache kujipendelea, wakasema hao peke yao ndo wanafaa kuload.
Now, Marsabit Senator Mohamed Chuta wants the national government to substitute relief food with cash transfer as more than 170